Maria, mambo?
Poa. Hey, unapita na unajifanya kama hujaniona.
Hapa nimekuona, mimi nimetumwa jua.
Shira kwa wapi?
Yuko nyumbani.
Na mbona ulikata kitabu changu?
Ah, kwani ile kitabu ilikuwa chako?
Mwanzo hicho kitabu ilikuwa si changu, ilikuwa ni cha Michelle na wewe ukakikata.
Shiro alinisingizia ni mimi ndo nililamba sukari.
Sasa ndo kaamua ukate kitabu changu.
Mm.
Hiyo ndio uniletea makesi nyumbani.
Ah, pole basi.
Na Shiro aliniambia ati mamangu ataninunulia hicho kitabu hivyo hivyo vile kilikuwa.
Mm-mm.
Sasa Shiro aliamua kunidanganya.
Alikudanganya Shiro.
Acha nitam.
Aya, sawa.
Na kwa wapi?
Nyumbani.
Sawa. Na kumbe Shiro ni mwongo hivyo. Yeye amsikilizia ati je ameramba sukari na hata si yeye ndo ameramba.
Maria, mambo?
Poa.
Mbona umekasirika?
Basi ndo ulinisingizia ati Jay ndo ameramba sukari ndo Jay akakata kitabu cha Michelle. Sasa hiyo ona umeniletea makesi nyumbani kwetu.
Lakini uona Jay ni muongo, yeye ndo alilamba sukari nyumbani.
Na mbona wewe umesema mamangu atanunulia kitabu chengine na kumbe ni uongo?
Lakini Jay, kwani umeonana na Jay wapi?
Ni hapa hapa sasa hivi.
Jay lakini yapenda kudanganya.
Wewe Shiro, jua umeniletea makesi nyumbani. Sasa hivi Michelle hata kucheza na mimi kwa sababu tu yako.
Sasa na mimi kwa nimeweka hiyo kitabu kwa meza. Sasa Jay akakujaga akaichukua akairarua. Sasa ningefanyanga nini? Mariam, sasa hiyo ndio kitu yenye umenikasirikia nayo. Yenyewe hata hiyo ni mambo madogo.
Eti mambo madogo kwako, lakini kwangu si mambo madogo. Wajua sasa umeniletea kesi nyumbani.
Sasa Michelle mwenyewe ako wapi?
Michelle ako nyumbani na pia amekasirika hata kuongea hawezi.
Si basi tuende kwao tukaongee na yeye tu.
Michelle amekasirika hata kuongea hawezi. Mwanzo hataki kuniona.
Ona hiyo kitu hata sio mimi nimesababisha, ni brother yangu tu amesababisha. Hata mimi kwanga nimeweka hiyo kitabu kwa meza. Naye Jay kwa sababu ya kukasirika na yeye ndo alichukua sukari kwa nyumba. Akaichukua akairarua, na yeye mwenyewe yeye ndo alichukua hiyo sukari akaiweka kwenye chupa na maji, wakaenda yeye na marafiki zake wakaenda wakaikunywa hapo huko nje. Sasa kumpata hapo nje, nilimpata tu hapo nje akiwa ako na hiyo kitabu anairarua.
Si ungemwambia iko kitabu ni cha mwenzako.
Sasa hiyo time kwanga tu imsha isha page.
Ona, ungemwambia ona ile time ambayo nilikupa, ungeenda ukamwambia Jay, usichukue hiki kitabu wala usikikate. Hiki kitabu ninafanya kuomba. Wewe haukumwambia akakata.
Sasa hiyo yeye alikuwa ako huko uwanjani anacheza mpira. Sasa ningemwambia vipi? Na hata mimi mwenyewe hata sijui hata huko uwanja kwenye anachezanga ball ni wapi. Mariam, si tu basi tuende tukaongee na Michelle kama atakubali hiyo neno iko sawa.
Basi wewe utabidi tu umfuate umwongeleshe kwa sababu hata hawezi hata sasa kuongea na mimi.
Sasa kwani kama hataongea na wewe, mimi ndo sasa naweza kumsikiliza. Si tu nipeleke. Mariam, acha tu hiyo mambo yaishe, tuende tu kwa kina Michelle tukaongee na yeye.
Kama wewe waweza kwenda kuongea na yeye kwa sababu mimi hata haitaki kuniona. Basi acha nikupeleke ukamwongeleshe.
So nisindikize tu mpaka hapo kwa mlango yao, ndio sasa niende nikaongee na yeye.
Sawa.
Michelle, mambo poa. Michelle, pole kwa kukata hiyo kitabu chako. Si ni kakangu tu alikuwanga Na mahasira.
Lakini Shiro, iko kitabu si changu.
Sasa ningefanya nini? Na hiyo time hata nilikuwa nimeenda kuchota maji ya kunywa. Na niliwekanga hiyo kitabu kwa meza. Brother yangu akakuja akaichukua akairarua.
Si Mariam alikupea hiyo kitabu na roho safi? Lakini kwa nini ukichana?
So mimi nilikichana.
Haya, lakini Shiro, unajua iko kitabu mimi nilifanya tu kupeana rafiki yangu nisomee, na alisema tukifungua shule nafanya nimregeshe iko kitabu.
Michelle, msamehe. Kosa si yake.
Sawa Shiro, nimekusamea, lakini siku nyingine usirudie kufanya hivyo tena.
Haya, asante.
Sawa. Naam, Shiro, nikikuuliza umeonana na Mariam?
Mariam hata nilikutana naye kule akiwa ameketi. Kwanza alikuwa ameniambianga that wewe umemkasirikia kwa sababu ya hiyo kitabu.
Mimi hata sijamkasirikia Mariam.
Basi yeye alikuja akaniambia hivyo that wewe umemkasirikia, that wewe unataka kitabu chako.
Ah, sawa kama umesema. Sabrina ameniambia nikusamee, sawa. Unaona vile saa hii ni usiku wetu, tutaonana kesho tukienda church na tuende beach, umesikia? Haya, bye Shiro. Bye Sabrina.
Lakini Chiki, nimeambiwa Chiki yako hapa hivi karibu na beach. Mimi nyumba nzima bwana. Siku nyingi mimi hata nimekuwa nikimtafuta simpati. Leo lazima nimpate Chiki. Ah, huyu si Kaka Boy. Kaka Boy. Ah, rafiki yangu. Yaani umefunga kazi. Naona umepiga suti kabisa. Sasa inakuwaje rafiki yangu?
Fresh tu.
Sasa mimi nimekutana na nani ameniambia Chiki yako hapa hivi karibu na bucha. Sasa mimi nataka unipeleke kwenye Chiki huko.
Chiki huko? Sasa wajua mimi nilikuwa naharakisha huko naenda kunini, naenda
Wewe tuende, si mimi nilikuwa nimekwambia nitakupatia chako kaka boy bwana.
Lakini sasa cheki, sitaki iwe ni issue na alafu baadaye ibadilike.
Haiwezi badilika. Wewe Chiki, wewe tuende kabla. Unajua Chiki nimemtafuta siku nyingi sana simpate rafiki yangu. Unaona? Sasa wewe tuende tutoke hapo saa hii, tuende kwa Chiki kabla aondoke. Unaona?
Lakini manoti mtanijenga vizuri ama?
Kaka boy wewe naye unaelewa. So mwambie Chiki sahi yako kwake hapa. Mimi nataka tuende haraka haraka tumpate Chiki kabla aondoke.
Basi twendeni zetu.
Eh, twendeni.
Kwa jamaa. Fresh sio? Angalia nare basi.
Acha boss. Nare hii hapa.
Si mbaya bado, mimi niko ndani hivi.
Uko sawa sawa, ulinzi uko kama kawaida.
Kwa shuga mkubaya huko nje sawa.
Sawa sawa.
Kwema. Basi mko hapa, mko down, kumetulia sio?
Na mavako hapa.
Ngoja amefela hapa. Na Michelle alikasirika kwa sababu ya mambo za vitabu ya kitabu kile chake. Sasa ona umenifanya mpaka sasa hivi siongee na
Hakika Michelle atapita na hivi.
Niko na hakika kwa sababu nilikuwa na Michelle church.
Mimi nilionanga Sabrina peke yake.
Basi mimi nilikuwa Mariam na Haya, nasikia Shiro Mariam alikuja kwetu akaniambia wewe ndio una kitabu changu na kitabu changu chiko wapi?
Kakangu ndo alira.
What? Shiro. Lakini Shiro, unajua kitabu si yangu, nilifanya tu kupewa. Sasa ona Shiro.
Ona kakangu ndo alichukua kwa sababu ya kukasirika.
Tena nilimwambia mimi nilikutana na JJ akasema yeye hakujua, alidhania ni Kitabu cha Shiro na akakikata. Ningemwambia je, ajua iko kitabu si changu, lakini waniletea kesi nyumbani. Sasa ona Shiro ameniletea kesi nyumbani, kesi zote zimekuja kwangu.
Sasa mimi tu nilikuwanga nimeiweka hiyo kitabu kwa meza ndio niisome nikirudi. Sasa hiyo time nilikuwanga nimeenda kuchota maji ya kukunywa. Sasa kupata kurudi nilipata brother yangu ameshaira.
Na bahati sana sababu nimetoka church. Twendeni nyumbani, tutaongea hiyo kesi nyumbani. Sabrina, twende.
Yo. Yo. Oya, oya. Wasikiza wanangu, kuna vile ni kunoma hapa, mwelewe. Nimetoka hivyo nikija hivi, basi nimecheki jamaa kama watatu nyuma yangu, sawa? Na wale nawajua kuna venye niliwatoka design, chanielewa? Mimi najua watafika hapa, sawa? Sasa ni watafika hapa, muda si kitambo watakuwa wamefika, chanielewa? Lakini sasa wanakuja anga zetu, itabidi tuwaonyeshe, chanielewa? Sasa mpoteo wakija wanipate solo, alafu si wajua venye watu wafanye ni home. Amalize, acheza kiwewe. Tuongei sana.
Junior. Poa. Basi si umengoja sana. Nimekuja sasa twende hivi beach. Sawa. Twende.
Anaishi huku bwana, rafiki yangu, ni huku ndo penye Chiki anaishi mazee. Hata unajua nani mwana naye ananielekeza mahali penye hata
Basi anakaa sehemu yetu. Lakini cheki wewe Van B.
Eh?
Sasa huyu jamaa unajuaje anaweza kuwa amejihami ujue huyu jamaa mimi simuamini.
Sasa wewe unajua ukiongea hivyo kila mtu anaweza kusikia. Wacha kujiitisha na nguvu nawe kaka boy.
Wewe huyu jamaa kwenye anaishi kuna tisha kweli.
Angalia wewe, fanya hivi. Wewe kwani hauna roho? Wewe si unataka pesa?
Mimi nataka pesa.
Na mimi si nataka pesa. Na mimi nataka pesa. Na Chiki nilimpatia gold zangu aenda auze. Confirm kama ni original ama ni fake, mpaka sasa hivi hajaniambia. Twendeni atupatie hela, tugawane, upate chako, kaka boy apate chake, pia mimi nipate changu.
Nimbie bwana. Lakini sasa umenipiga kifua bwana.
Haya sawa, twende basi rafiki yangu.
Lakini huyu jamaa kwenye anaishi
Junior, kweli hapo danganya kwanza pesa. Nimesahau. Shiro, Shiro. Ai, sote tumesahau njia.
Mimi nimewaambia kaka boy.
na kuna tisha huku.
Nilijua tu. Nilijua kaka boy, mimi nilijua tu Chiki anaishi huku rafiki yangu.
Subisha basi.
Nimeshika mwingine.
Odi. Chiki.
Wa nani wewe?
Chiki, fungua bwana. Nani nini, kwani umesahau sauti yangu Chiki?
Fungua mwenyewe.
Sasa mimi nitafunguaje Chiki na mlango imefunga?
Funga mlango baba.
Hii mlango imefunga Chiki. Tuliona iko na kifuli.
Uingie ama uingie ama uache.
Ah, hebu twendeni rafiki zangu. Ah, kumbe hata inafunguka bwana. Wewe Chiki bwana, Chiki. Chiki, sisi tumekutafuta sana bwana rafiki yangu Chiki. Mimi nimekupatia gold zangu, nimekutafuta huko kwa maskani, nimekutafuta mpaka huko juu mimi sikuoni, alafu wewe unaniambia ati gold zangu ati unaenda kuconfirm kama ni original.
Huyu ndo Chiki huyu.
Si ndio huyu Chiki mwenyewe? Mimi nilikuwa namtafuta ndo huyu Chiki.
Sasa umwambie tume gold zetu bwana tujichimbe.
Chiki wewe tupatie, tuambie kama gold ni original ama ni fake rafiki yangu. Si nataka tu tujue kama ni fake ama ni original.
Hebu nyamaza wewe.
Ah.
Wewe utakujaje maskani kwangu na unisalimie alafu unaweza kuongea kupayuka payuka.
Unajua venye mimi nimekutafuta kweli.
Ah, nyamaza baba, wewe. Wewe, cha kwanza funga hiyo geti.
Sasa tutafungaje geti Chiki?
Funga geti baba.
Sasa tunafungaje geti? Huyu jamaa ni
Oya, funga geti baba.
Funga kaka boy, funga.
Funga geti.
sasa najua hapa kimenuka. Hapa kimenuka.
Funga geti baba, funga.
Funga.
Ah!
Sasa mimi nataka tu kujua kama gold zangu ni original umeuza, tupatie hela, nipatie rafiki yangu amenisindikiza na Chiki.
Wasemaje?
Wewe niombe rafiki yako wewe peke yako, mimi.
Hebu nyamazeni. Hebu tulieni.
Wewe tupatie tu hela.
Hebu tulia baba, tulieni. Hebu tulieni.
Oye kaka boy. Sasa si mimi nimekuleta usifanye kazi yako. Mimi hata nimekuja na mwanajeshi hapa askari.
Mwanajeshi mimi ni askari gongo, mimi ni askari gongo bwana.
Kaka boy, sio sasa tumeelewana wewe ni mwanajeshi, tukuje kwa Chiki tupatie pesa yangu nikukatie pesa yako. Sio umeniambia wewe ni mwanajeshi. Eh?
Mshamaliza kupayuka. Mtulie nisikie ama mniwache muongee. Mimi sielewi elewi mpaka sasa hivi, sielewi hizo mapicha picha zenye mnaleta, sielewi elewi baba.
Chiki, mimi chenye imenileta hapa rafiki yangu. Mimi nataka tu nipatie hela yangu. Mimi nataka tu nipatie hela yangu.
Tulia baba mwanzo. Rafiki yako nani?
Hizo ni milioni 5 nilikupatia.
Rafiki yako nani?
Eh?
Rafiki yako nani?
Sasa wewe
Tulia baba.
Unaona sasa? Unaona sasa?
Na nyinyi si mfanye kazi nyinyi si
Mfanye kazi, unaona ameshika gongo.
Tulia baba, wa tulia. Wa mpiga kelele hapa mjue. Mpiga kelele hapa mjue. Wa askari.
Sikia, unasikia askari anaita askari.
Sasa Chiki askari gani? Wewe si huyu ni askari, mimi ameniambia ni askari.
Hii.
Huyu ndiye ameniambia ni askari. Chiki, angalia. Ona Chiki, mimi nimekuja.
Buda. Bora tunasikia kelele nyingi.
Unajua Chiki huyu ni rafiki yangu sana. Chiki, Chiki, si hata mimi nimekujua kutoka zamani.
Boss.
Bado tulia baba.
Eh? Mimi nimekujua kutoka kitambo Chiki. Huyu Chiki angalia, angalia.
Boss.
Kwa ngori ndugu yangu.
Kaka boy. Kaka boy.
Kofia yangu imeenda, unaona?
Tulia baba.
Hapana.
Mbona umevaa inaonekana ni kama
Chini, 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 chini.
Hapana Chiki.